Alikuwa mlinzi na muuza maduka Ulaya. Miaka 10 baadaye anakuwa rais wa nchi. Unapoambiwa usikate tamaa unapaswa kuelewa. Andiko hili liliandikwa na Mpoki Zakayo Buya Kamina na kusomwa kwako nami Justin Daudi Laiza. Wanakuambia kwamba kuna mambo yanaweza kukutokea katika maisha yako ukaona kama ngekewa, ama ukahisi kama umelogwa, na pengine waweza kuhisi umemkufuru Mungu kwa kumuona amekutenga sana. Tunapokuwa kwenye shida na matatizo, basi hapo tunaambiwa tusife moyo, kwa maana kesho yetu inatungoja. Ukiwa kwenye harakati za maisha usivunjike moyo, kwa maana kwamba kesho bado inatungoja. Hivyo kulingana na bilionea kutoka barani Asia, mwasisi wa Alibaba, yeye aliwahi kusema kwamba ukiwa katika miaka 20 mpaka 35, jaribu kadri unavyoweza bila kuchoka, kwa kufanya kazi lazima utafikia malengo yako. Jack Ma alienda mbali zaidi kwa kudai kwamba kila baada ya dakika 15 mpaka 35, basi jaribu kuwaza ni jambo gani unaweza kulifanya ambalo litakuletea matokeo chanya katika maisha ya baadaye. Tumeona na kusikia mengi sana katika maisha yetu juu ya watu mbalimbali waliofanikiwa, na kweli hadithi zao za maisha yao nyingi zinasikitisha na kuhudhunisha, lakini mwisho wao tuliona ulikuwa na matunda chanya na wamekuwa mfano wetu na kwa wengine pia, kwa maana kwamba dhahabu ili iwe dhahabu lazima ipite kwenye moto. Tarehe 17 mwezi wa pili mwaka 1965 alizaliwa binadamu anaitwa Adam Barrow. Alizaliwa katika kipindi kizuri sana, kwa maana kwamba alizaliwa siku mbili kabla ya taifa hilo kujipatia uhuru wake kutoka kwa Waingereza, yani United Kingdom. Alizaliwa katika kipindi ambacho Umoja wa Mataifa Huru ya Afrika ulikuwa una miaka miwili tangu kuanzishwa kwake na wakina Osagyefo Kwame Nkrumah. Na wakati huo huo mataifa mengi ya Afrika yalikuwa bado hayajapata uhuru wake. Adam Barrow alizaliwa katika familia ya kawaida sana, yani familia ya chini katika kitongoji kidogo, katika kijiji kidogo kinachoitwa Mankamankunda, akiwa kama mtoto wa mzee Mamudu Barrow na mama yake aliyefahamika kama Khadijatu Jalo, ambayo wote kwa asili ni watu wa Gambia. Baada ya miaka katika Barrow alipelekwa kwenye shule ya kawaida sana, yani local schools, ambako huko alipata elimu yake ya msingi na baadaye alipata ufadhili wa kusoma elimu ya juu. Alipata ufadhili wa kusoma elimu ya kati na baadaye elimu ya juu huko Banjul. Baada ya muda fulani na kumaliza masomo yake, aliamua kuanza shughuli kujishughulisha rasmi na vibarua vya hapa na pale ndani ya taifa lake la Gambia. Alipata kazi kwenye kampuni moja iliyofahamika kama Musa and Sons, ambayo ilikuwa inajishughulisha na usambazaji wa uuzaji wa mafuta. Huko alifanya kazi bila kuchoka, lengo lake apate pesa kwa ajili ya kujiendeleza kielimu kwa maisha ya baadaye. Adam Barrow alipendwa zaidi na kampuni hiyo ya mafuta na kufikia kupewa cheo cha meneja mauzo ama meneja masoko katika kampuni husika. Baada ya kupata pesa kiasi fulani, aliamua kwenda kusoma zaidi barani Ulaya, hususan katika taifa la Uingereza katika jiji la London, na huko alienda kusomea mambo ya qualification in real estate, na ilikuwa mwaka 2000. Akiwa huko alikumbana na ugumu wa maisha, maana kuishi London ni ngumu mno kama hauna kazi maalum ya kufanya, hususan kama umeenda pasipo mpangilio maalum. Hivyo alianza kukosa ada ya kusoma hapo Uingereza. Ilimbidi atafute kazi ya kuuza duka ili apate hela kwa ajili ya kujikimu kimahitaji pamoja na elimu, maana ndiyo kikubwa kilichompeleka kule. Baadaye kidogo, baada ya kuona kazi za kuuza maduka inamshinda, aliona bora abadilishe kazi na kuamua kutafuta kazi ya ulinzi, maana unaambiwa mtoto wa kiume asichague kazi, usichague kazi kabisa katika maisha yako. Tofauti na hapo utakufa njaa. Bwana Adam Barrow akawa mlinzi huko Ulaya, tena mlinzi wa store. Baada ya kufanikiwa kumaliza masomo yake, Adam Barrow aliamua kurejea nyumbani kwao Gambia, kwa maana kwamba hali ilianza kuwa ngumu zaidi hapo jijini London. Na kwa taarifa ni kwamba Adam Barrow alirejea Gambia mwaka 2006 kuelekea mwaka 2017. Aliporudi nyumbani alikutana na hali ngumu zaidi ya kiuchumi, kwa maana kwamba taifa lilikuwa linaongozwa na mtaalam Abdul Yahya Jammeh, kiongozi ambaye aliongoza nchi kwa faida ya familia yake na kuwaacha watu wengi wakikalia kutikavu kwangu pakavu tia maji. Alipofika alifungua kampuni yake inayohusika na kile kilichosemekana London, alichokisomea London, japo mazingira ya Gambia yalikuwa bado magumu sana katika upande wa biashara na maisha kwa ujumla, na utaratibu na taratibu zaidi alianza kuingiwa na hisia za kujiingiza kwenye mambo ya kisiasa nchini humo. Hakuchukua muda, alijiunga kwenye chama kinachofahamika kama UDP, United Democratic Party, na baada ya vyama vya upinzani vilivyokuwa vinampinga dikteta Yahya Abdul Jammeh viliamua kuungana na waliamua kumteua Adama Barrow kupeperusha bendera ya vyama vya upinzani katika kampeni zilizoanzishwa mnamo tarehe 30 mwezi wa 10 mwaka 2016. Vyama vya upinzani viliungana kwa lengo la kumuondoa Jammeh ambaye tayari alikuwa amekaa madarakani kwa takriban miaka 22 na kwamba aliingia madarakani mwaka 1994. Kampeni ziliendelea na mchuano pia ulionekana kuwa mkali sana, lakini mwezi wa 11 Adama Barrow aliamua kujiondoa kwenye chama cha UDP, yani United Democratic Party, na hii ni baada ya kutofautiana kimtazamo na wenzake, hivyo akachukua jukumu la kusimama yeye mwenyewe. Hakuna hata mmoja aliyekuwa anaamini kama kuna mtu angeshinda mbele Abdul Yahya Jammeh, kwa maana kwamba kiongozi hakuwahi kushindwa tangu aingie madarakani. Siku hazigandi kamwe na hakunaga jambo lisilo na lenye mwanzo alafu likakosa mwisho. Baada ya uchaguzi kufanyika, kura kuhesabiwa kulingana na duru za Umoja wa Kimataifa ni kwamba Adama Barrow alikuwa ameshinda kwa asilimia 43.34 huku Mbabe Yahya akiwa amepata 39.6 na nafasi ya mwisho ilikuwa imechukuliwa na mwanamama Kandeh kwa asilimia 17.1. Kwa uchache sana walikuwa wamepishana kati ya mshindi wa kwanza na mshindi wa pili. Baada ya kuonekana mtoto wa mkulima ameshinda Yahya Jammeh majira ya saa 9 alasiri, alimpigia simu mpinzani wake ambaye ni Adama Barrow na kumwambia kwamba hongera kwa kushinda. Lakini siku moja baadaye Jammeh aligomea matokeo hayo na kusema yalikuwa na udanganyifu, hivyo uchaguzi urudiwe. Baada ya kuona hivyo, Waswahili wanasema kwamba ukizoea kuchinja vya kunyonga hutaweza. Yahya Abdul Jammeh baada ya kugoma, baada ya mbabe Yahya Jammeh kutangaza hali ya hatari ndani ya taifa la Gambia akipinga matokeo ama ushindi wa Adama Barrow, aliagiza vikosi vyake vya usalama kusambaa mtaani kwa lengo la kumzuia Adama Barrow kufanya mambo yake. Na kulingana na taarifa za kiusalama ni kwamba Yahya Abdul Jammeh alikuwa amepanga kumkamata mpinzani wake Adama Barrow na kumweka kizuizini. Ama kama unavyojua, sifa kubwa ya madikteta huwa hawapendi ukweli katika maisha yao, na wanapoambiwa ukweli huwa wanavaa miwani ya mbao kujifanya hawajui kinachoendelea. Viongozi wa babe na madikteta huwa wabishi sana, hata kama kuna hali ya hatari, mara nyingi huwa wanajifanya miungu na kujikuta kwamba nothing will happen to them. Hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa Yahya Abdul Jammeh. Akaona kuwa anajeshi basi hakuna atakayemwambia kitu. Alisahau kwamba kuna wababe kuliko yeye walikuwepo kama wakina Joseph Goebbels, lakini muda ulipofikia hakuna walichoweza kufanya zaidi ya kujichapa risasi na mwisho wa siku kuchomwa moto, wakabaki majivu daima. Baada ya muda tu Baraza la Usalama la Umoja wa Kimataifa wakamtaka Abdul Yahya Jammeh kuheshimu matokeo na kukubali kushindwa na kukabidhi nafasi hiyo kwa Adama Barrow. Hata hivyo, Yahya Jammeh aliendelea kusisitiza kwamba hakuna kushindwa uchaguzi huo, bali kuna hujuma zimefanyika. Na baadaye tena Umoja wa Nchi Huru za Afrika, yani African Union, ukatangaza Yahya Jammeh anatakiwa kuachia nchi pasipo umwagaji damu wowote ule. Lakini hata hivyo, Yahya Jammeh aliendelea kukaidi matamko hayo na kujifanya kwamba hakuna kitu wanaweza kumfanya. Alisahau kwamba muda wake ulikuwa umekwisha na alipaswa kuheshimu katiba kwa faida ya watu wake. Viongozi wengi waliokaa madarakani muda mrefu huwa ni wabishi na wagumu kuelewa. Angalia mfano mzee wetu Robert Gabriel Mugabe, Edward Jose dos Santos, wote hao uzee ndio umewatoa. Mwangalie Idriss Déby wa Chad, waangalie akina Joseph Kabila wa Kongo, mpaka kanisa limeingilia kati na wengine tu. Baada ya Yahya Abdul Jammeh kugoma kuondoka madarakani, muunganiko wa mataifa ya Afrika Magharibi unaofahamika kama ECOWAS, yani Economic Community of West African States. Umoja huo ulianzishwa mnamo tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka 1975 kwa malengo ya kusimamia mambo yanayohusiana na uchumi na mambo mengine ya kiutawala huko Afrika Magharibi. Umoja huo unaongozwa na watu wasiopungua milioni 350 kulingana na statistic ama takwimu za mwaka 2015.
Umoja huo una ukubwa wa kilomita za mraba 5,114,162, kwa kuwa wao ndio wanasimamia mambo ya migogoro yote huko magharibi mwa Afrika. Walimwambia Abdul Yahya Jammeh, usipokubali kuondoka madarakani basi ataondolewa kinguvu na atatiwa nguvuni, hivyo ni bora kaheshimu maamuzi ya tume ya uchaguzi nchini Gambia. Baada ya hapo bado Yahya hakutaka kusikia na kuendelea kuwa mtata na mbishi wa kukubali matokeo. Waswahili wanakuambia asiyekubali kushindwa sio mshindani. Mnamo tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 2016, umoja huo ukatuma vikosi vya kijeshi kuingia Gambia kwa kazi moja tu ya kumuondoa Yahya Jammeh madarakani, na taifa la kwanza kutangaza na kuingia Gambia ilikuwa ni Senegal. Itakumbukwa tu kwamba taifa la Gambia limezungukwa pande tatu na taifa la Senegal, hivyo jirani mkubwa wa Gambia ni Senegal. Wakati huo huo tayari bwana Adama Barrow alikuwa amekwisha kukimbilia Senegal kuokoa maisha yake, maana angebaki Gambia basi maisha yake yangefikia mwisho au yangekuwa hatarini, na bila kupoteza muda, kwa kuwa alikuwa anaungwa mkono na Umoja wa Afrika, yani AU, African Union, alikuwa anaungwa mkono na Umoja wa Kimataifa pia UN, alikuwa anaungwa mkono na ECOWAS na Umoja wa Ulaya EU. Kulingana na uungwaji mkono huo, basi bwana Adama Barrow alikula kiapo kama rais mteule wa Gambia huko Dakar, Senegal. Adama Barrow aliapa kama rais wa uhamishoni Senegal mnamo tarehe 19 mwezi wa kwanza mwaka 2017. Kwa muda wa siku mbili tayari Jammeh alikuwa amekwisha jiandaa na kuogopa kutiwa nguvuni haraka. Aliondoka na akakimbilia Equatorial Guinea kwa rafiki yake Nguema Obiang Mbasogo. Kwa sasa anakula maisha huko, na aliondoka na dhahabu ambayo ilikuwa kama akiba ya taifa hilo. Aliondoka na pesa za kutosha. Ikiwa uwanja wa ndege, wananchi walikuwa wameshika mabango, wengine wakilia na kumwambia kwamba go and feel the pain. Yahya Abdul Jammeh aliondoka Gambia mnamo tarehe 21 mwezi wa kwanza mwaka 2017. Yupo huko huku nyuma anatazamiwa kupelekwa mahakamani siku za usoni, kwa maana ana kesi za kujibu pamoja na tuhuma za ubakaji na matumizi mabaya ya madaraka. Kwa kuwa hakuna anayejua kesho, Bwana Barrow alirejea nchini Gambia na kula kiapo tarehe 18 mwezi wa pili mwaka 2017 kama rais wa Gambia. Aliwahi kusema kwamba life is the process. Hivyo kwa mambo mengi ambayo nimepitia katika maisha yangu ndio akanifanya hivi nilivyo leo. Kwa uchache tu, Gambia ndiyo taifa maskini kuliko mataifa yote barani Afrika, ndiyo dogo na kubwa kuliko yote Afrika Magharibi na Afrika kwa ujumla. Kuna chuo kikuu kimoja tu kinachofahamika kama University of Gambia. Kulingana na sensa ya mwaka 2015, Gambia ina idadi ya watu milioni 1.8, japo kwa sasa wanakadiriwa kuwa milioni 2, kwa maana kwamba wako pungufu ya watu milioni 5, kama mkoa wa Dar es Salaam ambao una takriban watu milioni 7 kwa sasa. Robo tatu yao wanaishi chini ya $1, lakini pia watu wa Gambia wanazidiwa na watu wa Mwanza kwa wingi wao, ama kanda ya ziwa ni wengi kuliko Gambia, maana Wasukuma peke yao milioni 15 kulingana na sensa ya mwaka 2015. Kingine cha mwisho ni kwamba Gambia wamezungukwa na mara tatu ya taifa la Senegal na sehemu nyingine yote imezungukwa na bahari. Kumbuka katika maisha yako kutokukata tamaa, kwani leo tukiwazungumzia kina Adama Barrow kutokea uuzaji wa maduka huko Marekani, kutokea kufanya kazi za ulinzi, leo amekuja kuwa rais wa taifa la Gambia. Usikate tamaa katika maisha yako. Struggle until the end.